Habarini za asubuhi ndugu waandishi wa habari na ndugu Mtanzania ambaye unatazama hii press release ambayo tumeifanya hapa leo. Nipende kuwashukuru sana kwanza, nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii hapa kubwa ambayo kwetu tunaichukulia kama nafasi ya kipekee sana kutoka kwa Watanzania, lakini pia kutoka kwa nyie waandishi wa habari na vyombo vyote vya habari. Nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii, lakini nipende kuwashukuru Watanzania kwa nafasi waliotupa. Tuseme kwa siku ya tarehe 28 mwaka 2018, mwezi wa 12, ina mark history ya stand up comedy Tanzania, kwamba mimi nasema basi kuwa ombaomba, namaanisha basi kuwa ombaomba kwa mchekeshaji wa Kitanzania. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiomba kwenda kwenye stage kubwa, ma platform makubwa nje ya nchi ya Tanzania. Tumekuwa ombaomba hadi kwa kuwaleta wachekeshaji wakubwa ndani ndipo tufanye show kubwa ya stand up comedy. Lakini sasa kwa muda huu ya tarehe 28 tunasema mwisho kuwa ombaomba, yani namaanisha platform yetu, jukwaa letu la uchekeshaji sasa limefikia hatua sasa linafanya show kubwa ambayo nadhani kwa mara ya kwanza show ya Watanzania na show ya wachekeshaji wa nyumbani. Kwamba labda niwape story fupi tu ya stand up comedy ambayo inaitwa Cheka Tu kama mnavyoona hapa. Tulianza mwaka jana mwaka 2017 mwezi wa 9. Tulianza likiwa ni jukwaa dogo sana la watu 10 mpaka watu 20 na wachekeshaji walikuwa ni wachekeshaji wachache. Tukafanya kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi huu hapa kwa ukuaji wa Watanzania wenyewe, imani ya kwamba Tanzania ndio inaofanya jukwaa la Cheka Tu likawepo. Sasa kwa ukuaji huu wa kutoka watu 20 mpaka watu 1500 kila mwezi. Hii sio show, ninaomba nirudie tena. Hii sio event ya siku moja. Hii hapa ni historia ya stand up comedy ambayo ipo na itaendelea kuwepo vizazi hadi vizazi. Na maanisha ili ni jukwaa endelevu. Jukwaa limeanzishwa mwaka jana mwaka 2017, lakini hatuongelei mwisho wa jukwaa kwa sababu kila comedian ambaye ni comedian Tanzania atapata kushiriki katika jukwaa hili. Jukwaa huru, jukwaa la wazi ambalo litamhusisha yoyote mwenye kipaji cha uchekeshaji. Sasa ni wakati wa watu wa nje kuja kuomba kuchekesha nyumbani. Sasa ni wakati wa wao kusema tunahitaji na sisi kuja huko ili tuweze kutengeneza majina. Sio sisi kwenda kuomba ili tuweze kutengeneza majina. This is enough and we are going to do it once and for all. Yaani hii ambayo itafanyika sasa hivi ndio itakuwa opener ya stand up comedy kuwa na msimamo, kuwa na mwelekeo mzuri, kuwa na mtazamo mwingine tangu kuumbwa kwa binadamu yoyote aliyewahi kuishi Tanzania. Sio tangu uhuru, tangu kuumbwa kwa binadamu yoyote aliyewahi kuishi Tanzania. Tunamaanisha tangu vizazi na hadi vizazi vijavyo. Stand up comedy kwa Tanzania tarehe 28 inaenda kuwa na picha ya tofauti. Kwa cha msingi niseme hivi, naomba Watanzania kama mlivyokuwa na moyo wa kusapoti vya nyumbani, kama mlivyokuwa na moyo wa kupenda vya nyumbani, Mheshimiwa Rais anasema hivi, wasiwaogopeshe, tunaweza. Na mimi naquote hiyo kauli kwa kusema hivi, kwa muda mrefu imeonekana stand up comedy Tanzania haiwezekani, ila wasiwaogopeshe, tunaweza. Mtanzania yoyote mwenye imani kwamba ni Mtanzania kweli asiogope, stand up comedy Tanzania inawezekana. Na kwa kupitia Cheka Tu tunauthibitishia umati wa Watanzania kwamba inawezekana. Na kuanzia kesho tarehe 28, yawezekana ulikuwa hujawahi kujua Cheka Tu ikoje na system zake zikoje, lakini kesho utaweza kupata kujua Tanzania kwa nini tunasema jukwaa la uchekeshaji lipo na imewezekana. Kwa kesho kiingilio kitakuwa ni shilingi 30,000 kwa VIP, nomo ni shilingi 10,000 kwa Mtanzania wa kawaida sana, bei ya daladala hiyo kupanda, sio jamani? Ehe. Lakini kuna wale VVIP, yani very very important person, anaweza kulipa 250,000 kwa kochi la watu watatu. Watanzania wengi yawezekana kuna wachekeshaji wa stand up comedy hamuwafahamu, lakini kuna wengine mnawafahamu lakini hamwajui ukali wao kwenye stand up comedy. La kwanza ni hili, Kuna jamaa hapa anaitwa Max the Great. Huyu mtu ukimkuta stejini utaomba kulia. Kuna mwamba hapa anaitwa Deogratias
Mwalimu wa walimu.
Mwamba. Huyu ni mchekeshaji, atakuwepo. Sasa yawezekana isimvutie mtu kwa sababu hawafahamu, lakini nikuhakikishie utacheka tu.
Sio sisi tu, lakini wapo wote.
Yaani utacheka tu. Naendelea. Kuna MC Kisoli atakuwepo. Huyu ni Nyamtengera Baba.
Baba.
Huyu ni mchekeshaji mkubwa sana. Kuna MC Lukinga.
Kabisa mkongo.
Siendelee kutaja kwa sababu unamwangalia tu mwenyewe ni mbavu. Usipocheka anaweza akakugia vitasa ukacheka vile vile. Joel Master ametokea Mwanza. Alikuwa na media tour Mwanza. Amekuja hapa kwa ajili ya kuchekesha. Joel Master. Boss Martha ambaye ulikuwa una swali lake pia. Boss Martha atakujibu kwa hekima tu kwa sababu swali lako kidogo linamlenga yeye. Tuna kiumbe hai na wachekeshaji wengi wote akiwemo
Jimon.
Jaymond.
Wewe
Jaymond, lakini Mr Beneficial, mzee wa
beneficial.
Jecheshi.
haikatai haikatox, haikatai haikatox. Sasa sisi tuseme hivi, sisi ni wachekeshaji ambao huenda tukawa hatuna majina hayo kwa Watanzania, lakini tumedhamiria kufanya hiki kitu kutoka moyoni, kutoka akilini na kutoka kwenu pia.
Waonje YouTube.
Sasa sisi tupo hapa kwa ajili ya kufanya stand up comedy iweze kupata thamani na maana Tanzania.
Unaweza kaonja YouTube pia.
Period. Hatuko kwa ajili ya stories zingine. Tupo kwa ajili ya kuchekesha tu. Na ndio maana tunaitwa Cheka Tu.
Cheka Wakaonje YouTube.
That is the main thing.
Ni nchi ya mapenzi.
Swali lako anasema ulikuwa unaonekana unachekesha na MC Pilipili kipindi cha nyuma, lakini baadaye amekuja kukuona kwenye Cheka Tu na hajakuona kwa Pilipili tena. Inaelekea kuna makundi sasa hivi ya wachekeshaji, sio? Au nimekosea kuliuliza?
Ni kundi ni hilo.
Naomba nikujibu, yani labda nijibu tu kwa kutumia hekima.
Uacha.
Yeah.
Kwa weledi.
Kwamba haijalishi kwamba ulianza na nani, labda ndo utamaliza naye. Mi nachoamini Mungu anampeleka mtu sehemu sahihi, na kwamba kwa Pilipili ndio nilifanya naye kazi, lakini labda tuseme kwamba haikuwa sehemu yangu sahihi ya mimi kuendelea, yani mafanikio yangu labda hayakuwa pale, labda yalikuwa huko, na maybe huwezi jua, Mungu ni mengi, labda yasije akawa tena hapa Cheka Tu nikapelekwa UK huko au wapi. Umeona? Ya, kila kitu ni mipango ya Mungu.
Stand up comedy ni culture. Tunaunda culture kwa Kiswahili ni utamaduni.
Utamaduni.
Tunaunda tamaduni ya uchekeshaji wima. Tamaduni ya uchekeshaji wima inahitaji sana kusikiliza na kuangalia. Kwa hiyo tamaduni zetu za Kiafrika ndio tunatunzana. Unapokuja kumtunza mchekeshaji pale, unaingizia watu perception nyingine na kuondoa ile set. Kuna kitu tunakiita set. Yaani anakuwa ameandaa kwamba nitaanzia hapa, nitamalizia hapa. Kwa sababu pale hatuendi ku freestyle, hatuendi kuongea ongea tu. Tumepanga, yani umepanga nitaanzia hapa, nitamalizia hapa. Unapokuja kutunza, it's either ukadelay watu kupata joke au ukawapoteza watu kupata ile joke. Hatuwakatazi Watanzania kutunza. Tafadhali, kama unataka kutunza, tukisema hivi, asante, huo ndio ulikuwa muda wangu, njoeni wote mnitunze. Ila katikati ya set tumwache amalizie, yani tumwache afanye ile set imalizike. Akishamaliza si alinifurahisha, tuje pale tumtunze, tumpe hela mpaka achoke. Na Watanzania tunajua kutoa hela,
Kwa kuwa kuna muda wa comedian kusubiria.
kusubiria apate hela.
Kusubiria kwamba.
Changamoto kubwa ni kwamba kipindi cha investment huwa ni kipindi kigumu sana, ni kipindi cha kutoa tu, sio kupokea. Kwa hiyo tunaamini ni changamoto ambayo ni ya lazima. Ili uweze kufika unapotaka kufika lazima uweze kuinvest. Kwa hiyo tumeinvest mpaka hapa tulipofikia, lakini pia changamoto kubwa nyingine ni kupata clean comedy. Kwa muda mrefu imejulikana comedy ni kutukana, ni kuongea maneno mabaya, ni kumdhihaki mtu. Comedy sio kumdhihaki mtu. Comedy ni kuandaa material. Hii press release tunayoifanya hapa, sisi tunaweza tukaiandikia ikawa ni comedy nzuri tu ikachekesha watu. Ila mimi kusimama nikamsema mtangazaji fulani au mtu wa media fulani, sichekeshi, nitakuwa na muoffend yule mtu, nitakuwa namtukana yule mtu. Kwa hiyo kwa muda mrefu imekuwa changamoto ni kupata ile clean, kwamba kuambia watu usitukane mtu, usimcheke, usimdhihaki mtu, lakini uchekeshe watu. Imekuwa ni changamoto kidogo, lakini kwa Mungu kutuwezesha Watanzania tukapata vijana kama hao unaowaona hapa. Hawa vijana wanafanya clean comedy lakini wanakuchekesha. Hawakutukani, hawaongei lugha za dhihaka, lakini bado wanakuchekesha. Kwa Hiyo changamoto imekuwa inasolviwa taratibu kadri stage inavyozidi kuwa kubwa na mpaka tunapoenda kufika huko. Na niwahakikishie tu Watanzania kwamba labda niseme ili naomba niseme kwa wale ambao wana hofu kwamba hao wachekeshaji kivipi? Hawa wachekeshaji unaowaona hapa ndio kwa mara ya kwanza Tanzania tumetengeneza jukwaa ambalo kiserikali wachekeshaji hawa wote wamesajiliwa. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kufanya nini?
Kucheka tu. Cheka tu.
Asanteni sana.